Tunaelewa tunaelekea kwenye uchaguzi, na kwenye uchaguzi kuna kuwaga na mambo mengine mengi sana ambayo yanajaribu kuleta kuchafua mazingira ili ionekane kwamba Mheshimiwa Rais ameshindwa kuperform. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana nchi hii na anaendelea vizuri, lakini watu wengine wanataka kujaribu kumchafulia. Sasa inawezekana kwamba ni watu wengine ambayo hawako kwenye chama ya CCM wanajaribu kuchafua, wengine wanaweza kawa ndani ya CCM ambayo wanataka kujaribu kuchafua. Kwa hiyo tume hii itakuwa ina kazi pana sana, isiwe inaangalia kitu kwa udogo. Lazima waangalie kwa upana sana na tujue kwamba hii uchafu inafanywa na nani. Unaona? Nataka ieleweke wazi kwamba sio polisi peke yao wanayobeba silaha, hata majambazi wanabeba silaha. Sasa unapomwona kwamba mtu kaingia na silaha kwenye basi, basi unasema ni polisi. Sio lazima ni polisi. Labda ukasema na nimesikia kwamba wamesema kulikuwa na magari ambayo ni za polisi. Sijawahi kuona mjini hapa magari za makachero zimeandikwa polisi. Hata namba zao zinakuwa sio namba za kawaida, wanaandika namba tu, gari za Ulaya za wapi. Kwa hiyo tusiwe tunarukia tu kwa kusema kwamba polisi ndio wamehusika. Nasema mtu yote anaweza kawa amehusika kwa ajili ya mambo mawili muhimu: moja, kumchafulia mama, na ya pili kuangalia namna ya kuleta taharuki kwenye uchaguzi. Kwamba uhalifu mara nyingi huwa inafanywa wakati wa giza au wakati wa mahali ambapo hakuna kuwaga hakuna watu. Sasa inashangaza kuona uhalifu unafanywa mchana saa 12 jioni wakati bado jua halijazama. Unaona? Kwa hiyo na mtu analofanya hivi kuna sababu mbili: au anataka kutuma message fulani, au siku za mwizi ni 40. Anapofanya hivi anaacha shuhuda kwamba imefanyika jambo. Lakini kila Mtanzania anaelewa, unapotaka kufanya uhalifu unafanya kwenye giza, ili kama watu waone basi ni wachache sana. Huwezi ukafanya uhalifu mchana ili watu waweze wakaweza kutoa ushahidi. Ya miaka kama 8-10 hivi kule Pakistan, mgombea wa urais alikuwa mama anaitwa Benazir Bhutto, lakini Benazir Bhutto akauawa na mume wake kwa kulipua bomu. Mkitaka mnaweza mkarudi mkatafuta hayo tukio ili mume wake aweze kuchukua urais, na kwa kufanya hivyo akafanikiwa. Kwa hiyo nasema siasa ni chafu, unaweza akawa ni mtu wako nyumbani tu akafanya ili ajaribu kukuharibia ili wapate mafanikio. Lakini nyinyi waandishi pamoja na tume muangalie kwa upana, msiwe mnaangalia kwa ufinyu, manake hii ni hatari. Lakini anaweza akashtakiwa mtu labda hana makosa. Kwamba uhalifu mara nyingi huwa inafanywa wakati wa giza au wakati wa mahali ambapo hakuna kuwaga hakuna watu. Sasa inashangaza kuona uhalifu unafanywa mchana saa 12 jioni wakati bado jua halijazama. Unaona? Kwa hiyo na mtu analofanya hivi kuna sababu mbili: au anataka kutuma message fulani, au siku za mwizi ni 40. Anapofanya hivi anaacha shuhuda kwamba imefanyika jambo. Lakini kila Mtanzania anaelewa, unapotaka kufanya uhalifu unafanya kwenye giza, ili kama watu waone basi ni wachache sana. Huwezi ukafanya uhalifu mchana ili watu waweze wakaweza kutoa ushahidi.
Au tukio ambalo lililotokea la mauaji la Muhammad Ali al-Buhri kule Tanga, amezikwa Tanga.
Ni tukio lilitokea hapa Dar es Salaam. Kwa kweli limetikisa miji yetu na ni tukio ambalo lina machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika si tendo zuri, ni tendo baya ambalo kila mpenda haki na amani hawezi kufurahishwa na matendo ya namna hii. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ujumla wake tunalaani jambo hili. Si jambo jema na linachafua taswira ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tumefarijika sana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye ameingia katika jambo hili, kuliingilia kati na kutaka vyombo vya sheria vichukue hatua. Hili ni jambo jema na ni jambo la faraja sana. Mama kama mlezi, kama ndiye kiongozi wa mkuu wa nchi, anapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kuingilia ni haki yake. Na maneno ya mama ni maneno ya msingi sana, kwamba kila tukio linapotokea ni lazima hatua zichukuliwe, kwamba mamlaka au tume itakayoundwa kufuatilia mambo haya itende haki, isimamie kwa uadilifu kabisa, na wanaohusika wachukulie hatua. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini kama tunavyotambua siku zote kwamba nchi yetu ina sheria, ina sheria, ina kanuni, ina taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Ni vizuri pia tukaziheshimu sheria hizo na taratibu hizo. Kwa hiyo tume itakayoundwa au kamati itakayoundwa kuchunguza mauaji haya na yote yanayoendelea nchini, kwa hakika inawezekana kuna watu wanataka kutuchafulia taswira ya nchi yetu. Inawezekana kabisa kwa sababu zao walizo nazo. Sisi kama Watanzania tusikubali. Ambao wanataka kumchafulia Mheshimiwa Rais tusikubali, ambao wanataka kuichafua nchi kwa ujumla wake tusikubali. Lakini mauaji haya yanayoendelea kwa kweli hayakubaliki na ni lazima yalaaniwe. Kila mpenda amani ni lazima ayalaani kwa sababu ni mambo ambayo hayakubaliki. Na sisi kama Watanzania pia tuendelee kuwa na imani na vyombo vyetu ambavyo tulivyo navyo, lakini vyombo hivyo pia tunavitaka navyo visimamie haki na uadilifu, kwa sababu wakufurahishwa na wakupendezeshwa na wakuridhishwa hasa ni Mwenyezi Mungu. Sisi sote tunapita katika maisha haya, lakini tutaulizwa mbele ya Mola wetu juu ya nafasi tulizonazo, juu ya namna gani tulisimamia haki na uadilifu katika ulimwengu huu. Tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja aone kwamba tuko katika dunia ambayo tunapita, ni vizuri tukawa waadilifu katika matendo yetu ya kila siku na tukawa ni watu ambao wasikivu wa kutii mamlaka na kusimamia taratibu na sheria ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo yote yanayoendelea katika nchi yetu, mabaya na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hatukubaliani nayo na tunayalaani kwa nguvu zote. Na ningewaomba sana viongozi wenzangu wa dini kwamba tuendelee kulaani matukio ambayo